Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Hali inazidi kuwa mbaya kwa Tanzanian sweetheart Wema Isaac Abraham Sepetu kutokana na mashabiki zake kuchukizwa na mambo ambayo amekuwa akiyafanya. Wema ameshushiwa kwa mara nyingine tena mvua ya matusi kwa kile ambacho amekiposti kupitia Instagram page yake, na kwa sasa kinahusu yule mbwa wake ambaye amempa jina la Vanilla Nunu. Watu wengi wamechukizwa na gharama kubwa ambayo Wema amekuwa akiitumia kumhudumia mbwa na si kumhudumia mwanadamu mwenzie, kwa sababu kama ambavyo unafahamu Wema ana mbwa na kaita katoto kake. Kwa hiyo aliposti picha Wema amempeleka yule mbwa saluni, watu wakahoji kwamba kwa nini fedha hizi ambazo unazitumia kumgharamia huyu mbwa usipeleke walau kwenye kituo cha kulelea watoto yatima, au upeleke kwa watu wazima hata wasiojiweza, au basi ukiweza basi tafuta mtoto yatima uweze kumlea, usiishi naye nyumbani kwako, lakini utoe zile huduma muhimu kwake kuliko kuendelea kutoa kwa mbwa. Kwa hiyo matusi yamekuwa mengi sana kiukweli. Wema ametukanwa na uvumilivu ukamshinda, akaamua kuja kuwajibu mashabiki katika yale maneno waliokuwa akimrushia kuhusiana na huyo mbwa wake ambaye anafahamika kwa jina la Vanilla Nunu. Sasa da mambo ni mazito kweli kweli. Wacha nikusomee kile ambacho Wema aliandika kuhusiana na mbwa wake na zile shutuma za mashabiki, lakini pia kile ambacho Wema alijibu. Kwa hiyo twende sambamba ili uweze kujua kiundani zaidi ilikuwaje mpaka hali ya hewa ikachafuka kiasi hicho. Kupitia Instagram page yake ambayo anatumia @WemaSepetu, alimposti mbwa huyo akiwa saluni amefungwa fungwa kama vile alikuwa akitengenezwa kucha, unajua alimpeleka kutengeneza kucha, lakini pia kumuosha yale manyoya manyoya yake. Ni vile vimbwa vya kizungu, sio mbwa wetu wa huhu wanaobweka wale wakali. Hivi ni vile vimbwa fulani vya kizungu kazuri kazuri, anako nyumbani kwake. Akaandika hivi, my baby enjoying her saloon day. Kwa hiyo mbwa wake ni wa kike, alafu akamtagi pale Vanilla Nunu Instagram page yake, alafu akaandika yes she goes to the saloon at least twice a month, happy Monday, kwamba ndio anaendaga saluni walau mara mbili kwa mwezi. Umeona? Kwa hiyo kumbe huwa anampeleka saluni walau mara mbili kwa mwezi kwa ajili ya kutengeneza zile kucha zake, kama vile ambavyo wanawake wamekuwa wakienda saluni kutengeneza kucha, basi na mbwa wa Wema amekuwa akipelekwa hivyo. Hapo ndipo ambapo baadhi ya watu walichafukwa wakaanza kumtupia matusi, walimrushia kiukweli maneno makali ambayo mengine hata kusoma unajifikiria. Kuna mmoja alicomment akamwambia kwamba ndo mtoto wako huyo, umefeli sana, omba Mungu tu akupe baraka utapata tu, na kama ukishindwa njoo DM tuongee vizuri kama hutojali. Wema akamjibu kwamba ndo mtoto wangu ndio, we inakuuma nini au ulitakaje labda kwa mfano. Wema akawa amechukia akamjibu vile. Kuna mwingine alicomment akasema kwamba na mnavyofanana na huyo mbwa wako kweli duniani wawili wawili aise. Huyu comment yake lakini ni ya kiwaki sana. Kuna mwingine alicomment akasema kwamba hivi unashindwa hata kuadapt mtoto ukamlea mpaka ulee mbwa kama mtoto. Kuwa mzazi sio lazima uzae, yawezekana hata ungetafuta mtoto umlee angekufungulia baraka na wewe ukapata wako, lakini sio kwa kumuita mbwa mtoto. Kiukweli unamkufuru Mungu sana. Sometimes Mungu anakunyima wa kwako kozi umeshindwa kulea hata wa wenzako, lakini pia ukumbuke umeshakuwa bibi, mambo ya kitoto uache. Akawa amemwambia vile kwamba hivi unashindwa kwenda kuadapt mtoto kwenye vituo vya watoto yatima, kwenye sehemu za watoto wenye mazingira magumu, ukalea mtoto, sasa unakaa unamlea mbwa. Kuna mwingine alicomment akasema kwamba na utaishia kuwa na bebi hao hao, ndo maana muda mwingine Mungu anashindwa kuwasaidia kwa sababu ya uzungu mwingi usio na maana. It's my baby, ina maana mwanao kawa mbwa sasa hivi. Mwingine alicomment akasema kwamba alafu unategemea ubarikiwe mtoto na ujinga huo wa kulea mbwa badala ya kulea yatima, na nilio wewe umelaaniwa. Amemtukana matusi mengine ambayo siwezi kuyasoma. Mwingine alicomment akasema kwamba mfyo, hujui kama unazidi kujipa laana, kachukue mtoto mmoja yatima umpe furaha unaompatia huyo mbwa na Mungu atakubariki kuliko kufanya hayo unayoyafanya. Kwa hiyo komenti za watu kuchukizwa na Wema kumuita mbwa my baby, sijui amempeleka saluni kufanyiwa usafi wa kucha wa ngozi, watu walikerekwa kiukweli, hawakupenda Wema alichokifanya. Ndio maana wengi wanamwambia kwamba adapt mtoto. Wema akaona zile comment akaja akawajibu hivi, akaposti picha yake na kuandika, wakati mnadiskasi maisha ya nunu wangu sina habari, sijali wala nini. Akamtagi pale ile account ya yule mtoto wake mbwa anaitwa ati Vanilla Nunu na kuandika for more of her life, kwamba kwa zaidi ya habari zake za maisha yake Unaweza kuifuatilia hiyo akaunti yake. Alafu akaandika, kumbe vinauma ngojeni niongeze manjonjo sasa kwenye maisha yake, ni wakere vizuri kabisa, kukasirika na kususa na kusonya imo. Alafu akawacheka kwamba wakati mkiendelea kudiskasi, yani kujadili maisha ya mbwa wangu, Nunu Vanilla wangu, mtoto wangu, mimi sijali wala nini wala sina habari. Na akatagi ile akaunti yake kwamba kwa ambaye atataka kumjua zaidi anaweza kafuatilia ile peji ya yule mbwa. Alafu akasema kwamba kumbe vinawauma sikujua kama mnaumia kuona ninamlea vizuri, ninampeleka saluni, ninafanya vitu kama hivyo katika maisha yake. Na akaandika kwamba ngoja niongeze manjonjo sasa kwenye maisha yake ili niwakere zaidi. Kumbe mnakasirika, kasirikeni mwezavyo, msuse mwezavyo, msonye mwezavyo. Kwa hiyo anachojaribu kumaanisha Wema Sepetu kwamba yani haijalishi ni kiasi gani nyinyi mtamchukia, mtamsema, ambacho anaenda kufanya. Yani kama Nunu alikuwa analishwa dagaa, ataanza kumnunulia minofu ya nyama, masteki steki, yani samaki samaki zile nzuri nzuri. Yani nachojaribu kumaanisha kwamba ataongeza kitu fulani katika maisha ya mbwa wake ili nyinyi ambao mnachukia mzidi kuchukia zaidi. Hicho ndicho ambacho Wema Sepetu amekimaanisha. Na akasema kwamba hata kama mkimtukana kiasi gani hana habari, kwa sababu komenti nyingi kama ambavyo nimekusomea kwa uchache tu, watu wengi wanasema kwamba kama ikitokea Wema akajitolea akaenda kwenye kituo cha watoto yatima, kwa sababu kuna baadhi ya vituo vinaruhusu kama ukiwa unahitaji mtoto wa kumlea, unamlea kisheria, wanakuandikishia kabisa kwamba fulani tunampatia mtoto hivi na hivi, lakini tayari ambaye unakuta labda wazazi wake wameshafariki, anamchukua yule mtoto, unakuja unamlea. Na mara nyingi watu wanachukua watoto ambao bado ni wadogo, na hata akikua hawezi kujua kama alichukuliwa tu kwenye kituo cha watoto yatima na kuchukulia wewe kama mama yake. Hapa Tanzania kuna watu wanaishi hivyo, wana watoto ambao wanawalea sio watoto wao, wamewatoa katika vituo vya watoto yatima. Huko nje ndio usiseme, mastaa huko kibao, huko nje Marekani wapi, wana watoto ambao wamewachukua katika vituo vya watoto yatima, wanakuja wanawalea katika majumba yao. Hii ni kurejesha upendo katika jamii, kurejesha fadhila na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba kwa umri ambao nimefikia sijapewa mtoto, lakini ninao uwezo wa kutoa nilicho nacho kwa ajili ya watoto wengine ambao aidha wazazi wao wametangulia mbele za haki au wengine wanapitia katika mazingira magumu sana. Ndio ilikuwa point ya watu wengi kujaribu kumuelewesha kwamba saa nyingine Mwenyezi Mungu anachelewa kukupa kwa sababu wewe unadili sana na mbwa. Hebu dili na binadamu wenzio, wale watoto wa wenzio, uone kama Mwenyezi Mungu hajakupa. Ingawa watu walikuwa wanaenda mbali sana katika hizo kauli zao, kiukweli kibinadamu zinaumiza, lakini Wema ameonekana kutokujali, na ndio maana amewajibu kwamba wakati ambao mnaendelea kumdiskasi Vanilla Nunu wangu, mimi sijali wala siwafikiri kabisa. Ndo kwanza nataka nimuongeze dozi. Kama alikuwa anaenda saluni mara 2 kwa mwezi, nitaanza kumpeleka mara 4, mara 3. Kama alikuwa anakula kidogo ataanza kula sana. Yani nitamhudumia huduma ambazo ni zaidi ya zile ambazo nilikuwa nikimhudumia mwanzo. Kumbe mnaumia kuona ninamjali mbwa. Sasa da mambo ni mengi kweli kweli. Nataka uniambie kwa upande wako, kitendo cha mashabiki kumshambulia kwa matusi makali Wema Sepetu, wewe unakichukuliaje? Hawajafanya sawa au ni katika njia mojawapo ya kumkumbusha? Lakini mbali na kitendo cha mashabiki, tuzungumzie jambo la Wema Sepetu mwenyewe kuweza kumlea mbwa kama binadamu na akimuita mtoto wake. Wewe unalichukuliaje? Kwa sababu da ni jambo zito, ni jambo zito sana. Unajua Wema ni miongoni mwa wadada ambao wanatamani sana kupata watoto, na si yeye tu, kila mwanamke anatamani kuitwa mama, kwa sababu heshima ya mwanamke kuitwa mama ni kubwa sana, huwezi kuilinganisha na kitu chochote. Kwa hiyo kila mwanamke wakati unapofikia akahisi kwamba huu ni wakati sahihi wa mimi kuitwa mama, huwa anatamani sana na anahangaika kumpata. Kwa hiyo Wema Sepetu ni muda mrefu sana amekuwa akitamani, lakini maradhi ambayo aliumwa, akawa anasema kwamba ule mwili alikuwa nao mkubwa ulikuwa ni sababu ya yeye kutokupata ujauzito, na ndio maana unaona amekonda vile. Alienda kujishughulikia ili akonde aweze kupata ujauzito, kwa sababu mafuta alikuwa amezidi mwilini. Lakini sasa katika hali hiyo ambayo Wema anapitia, amekuwa akiishi na mbwa. Mi nadhani nikukumbushe tu, huyu si mbwa wa kwanza kuishi na Wema. Labda kama huyu amekuwa star kiasi hicho, au kwa miaka hii watu ambao wamekuwa wakimfuatilia ndio wanamuona na mbwa huyu ambaye anaitwa Vanilla Nunu, lakini Wema amekuwa na kawaida ya kuishi na mbwa nyumbani kwake, akawachukulia kama ndugu zake. Sasa huyu anamuita mtoto wake kabisa, kitendo ambacho mashabiki kinawakwaza, wanaona kama si kitu kizuri kwa binadamu kushindwa kusaidia wanadamu wenzie, akaenda kusaidia mbwa. Kwa hiyo matusi ya Wema ya leo yamepitia kwa njia hiyo. So Niambie kwa upande wako unachukuliaje tukio hili la leo ambalo limempata Tanzanian Sweetheart na Vanilla Nunu wake. Ukienda katika peji ya huyo mbwa wake utaona namna ambavyo wanacheza, wanaposti picha wakiwa wamekaa kitandani, wakiwa wanakula, anamdandia dandia sijui nini, anamlisha na nini. Yani ni mtu fulani ambaye anaishi naye kama ambavyo anaishi na binadamu mwenzie. Nani tunapaswa tuishi vizuri na wanyama kwa sababu wao pia miongoni mwa viumbe, lakini swali linakuja kwamba kwa nini anamchukulia kama mtoto wake? Ndio hilo swali ambalo watu wanakuwa wanahoji. So drop comment yako tuambie unachukuliaje jambo hili, alafu tutapita nayo. Big shout out kwa wote ambao mmeendelea kutufuatilia. Mimi naitwa Fatma, nikutakie wakati mwema, kwa heri.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.